Thank you very much, man of God. Hallelujah.
Amen.
Thank you, thank you, thank you.
Asante, asante, asante. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Yes.
Thank you, Jesus.
Yes. Glory to God.
Bwana Yesu apewe sifa.
Without wasting our time,
Bila kupoteza muda,
we are going to read and share the message of God.
tunaenda kusoma na kuchangia neno la Mungu.
For those who were here on Friday,
Kwa wale ambao walikuwa hapa siku ya tano ya wiki,
we were blessed.
tulibarikiwa.
God spoke to us,
Bwana alituongelesha
and God gave us three dimensions of the Holy Spirit in our life.
na Mungu alitupatia viwango vitatu vya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu.
And we say the Holy Spirit
Tulisema kwamba Roho Mtakatifu,
work in the Holy Spirit is there for us.
Roho Mtakatifu iko kwa ajili yetu.
Jesus promised us
Yesu alituahidi
that He is going to send us the Holy Spirit.
ataenda kututumia Roho Mtakatifu.
Thank you very much for those who were with us in prayer.
Asante sana kwa wale ambao walikuja kuwa pamoja katika maombi
In 14 days of prayer.
kwa siku 14 za maombi.
Thank you very much.
Asante sana.
Thank you for being faithful.
Asante kwa kuwa waaminifu.
You may not see something now,
Unaweza kutokuona kitu sasa,
but I promise you, I'm assuring you that God will do something.
lakini nakuahidi na kupatia uhakika kwamba Mungu atafanya jambo.
You're going to see it.
Utaona hilo jambo.
You're going to testify.
Utashuhudia hilo jambo.
Because the God I'm serving, He is a God of miracle.
Sababu Mungu unayemtumikia ni Mungu wa miujiza.
He is a God of miracle.
Ni Mungu wa miujiza.
He promised us He's going to be with us.
Alituahidi atakuwa pamoja na sisi.
So God works three dimensions.
Mungu anatumika katika viwango vitatu.
Three dimensions.
Viwango vitatu.
The Holy Spirit
Roho Mtakatifu
with us.
pamoja na sisi.
The Holy Spirit with us.
Roho Mtakatifu pamoja na sisi.
That means He works with us.
Inamaanisha anatembea na sisi.
He's like a person.
Ni kama mtu.
He's like passes near me.
Ni kama gisi mchungaji karibu na mimi.
He works with us.
Anafanya kazi pamoja na sisi.
When you are driving your car,
Wakati unatembeza gari lako,
the Holy Spirit is close to you.
Roho Mtakatifu amekusogelea hapo, ameketi na wewe.
The Holy Spirit is near you.
Roho Mtakatifu ako karibu na wewe.
He works with us.
Anatembea na sisi.
He's with us.
Ako pamoja na sisi.
He's wherever you go.
Ako kila mahali unapoenda.
He works with you.
Anatembea na wewe.
And I say last time, when I said the Holy Spirit with us,
Nilisema muda uliopita, wakati nilisema Roho Mtakatifu na sisi,
it means
inamaanisha
it's like a fire.
ni kama moto.
It's like an angel.
Ni kama malaika
They are close with you.
ambao wamekuzingira, ambao wamekuzunguruka.
They are surrounding you. The Holy Spirit is with us.
Roho Mtakatifu iko pamoja na sisi.
Jesus said this in the book of Matthew,
Yesu alisema hivi katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 28 mstari wa 20.
Matthew 28, verse 20. The Bible says, Jesus told the disciples, I will go with you.
Biblia inasema, Yesu akawaambia mitume, nitaenda pamoja na nyinyi.
I will be with you.
Nitakuwa pamoja na nyinyi.
He's with you.
Iko pamoja na wewe.
Even where you are sitting,
Hata pale mahali umeketi,
even where you are watching me on social media, the Holy
ambaye wewe unaniangalia unanitazama kwa mitandao ya jamii, Roho Mtakatifu
is with you
iko pamoja na wewe
everywhere
kila mahali.
As a servant of God.
Kama mtumishi wa Mungu.
He works with you.
Anatembea na wewe.
And another dimension, I just want to summarize for those who were not here.
Kiwango kingine, nataka tu niweke pamoja kwa wale ambao hawakukuwa hapa.
The Holy Spirit is in you.
Roho Mtakatifu iko pia ndani yako.
Can someone tell the Holy Spirit
Mtu anaweza akasema Roho Mtakatifu iko ndani yako, ndani yako,
is in you, inside you, is with you, is inside you,
iko pamoja na wewe, iko ndani yako,
is there in you.
iko ndani yako.
Because the Bible says our body is the temple of the Holy Spirit.
Sababu Biblia inasema mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
That means He's in you, He dwells in you, He sits in you, He sits in you, He care about you, He give you emotions, He tell you what to do, He give you idea.
Inamaanisha ya kwamba iko ndani yako, anaishi ndani yako, anakaa ndani yako, anakaa ndani yako, anajali kuhusu wewe, anakupatia hisia, anakuambia ni nini cha kufanya, anakupatia mawazo.
Oh, I like the Holy Spirit because He is in me.
Nampenda sana huyu Roho Mtakatifu sababu iko ndani yangu.
And the Bible says, whoever is in me is powerful than the one who dominates this world.
Biblia inasema chochote kile ambacho kiko ndani yangu ako na nguvu zaidi ya yule ambaye ametawala ulimwengu.
The Holy Spirit is in me, is powerful.
Roho Mtakatifu iko ndani yangu, iko na nguvu.
Brothers and sisters, you are special.
Ndugu kaka na dada, wewe ni mtu wa ajabu sana, wewe ni mtu wa ajabu sana.
You are special. Because wherever you go, the Holy Spirit is with you.
Sa mahali unapoenda, Roho Mtakatifu ako pamoja na wewe.
Oh, I'm telling someone, Mama Assunta, when you drive, you don't have a husband close to you, but the Holy Spirit, you drive with him, he's there.
Naambia mtu mahali hapa, Pastor Assunta, wakati unatembeza hauna mume karibu na wewe, lakini Roho Mtakatifu unatembeza na yeye, ako pale,
And not there too, only there, he's in you.
haiko tu pale, iko pia ndani yako.
You are a special person.
Wewe ni mtu wa ajabu.
I'm telling women today, today is your day.
Naambia wanawake leo, leo ni siku yenu, leo ni siku yenu, tunasherekea sababu naamini Roho Mtakatifu anafanya na nyinyi na iko ndani yenu.
Today is the day. We are celebrating because I believe the Holy Spirit work with you and is in you. You are special women.
Nyinyi ni wanawake shujaa.
Hallelujah.
Haleluya!
The Holy Spirit is in you.
Roho Mtakatifu iko ndani yako, anatembea na wewe
He work with you. When you're in your kitchen, he's cooking food with you.
wakati uko katika mafiga, anasonga ugali na wewe.
Oh, Pastor, when you drive your car, you drive with the Holy Spirit.
Pastor, wakati unatembeza gari, unatembeza na Roho Mtakatifu yuko karibu na wewe, sababu akiwa na wewe ni kama malaika ambaye amekuzunguka, anatembea na wewe.
He's close to you. Because when he's with you, it's like angel. They are surrounding you. They work with you. When you are driving, the Holy Spirit is helping you.
Wakati unatembeza, Roho Mtakatifu anakusaidia, anatusaidia kwa kila kitu tunafanya, anatusaidia sababu Roho Mtakatifu iko pale, iko ndani yangu.
He helps us wherever we do. He helps us because the Holy Spirit is there, is in me. Oh, the Holy Spirit, I like you.
Oh, Roho Mtakatifu, nakupenda sana, nakupenda sana sababu uko ndani yangu, uko karibu yangu.
I love you, Holy Spirit, because you are in me, work with me. And the third dimension, the Holy Spirit
Na kiwango cha tatu, Roho Mtakatifu
is upon me.
iko juu yangu.
Hallelujah. Three dimensions.
Haleluya! Vitu vitatu.
Number one, He's in me, He work with me, He's upon me.
Cha kwanza, iko ndani yangu, anatembea na mimi, iko juu yangu.
The Holy Spirit is in me, He's work with me, He's upon me.
Roho Mtakatifu iko ndani yangu, anatembea na mimi, iko juu yangu.
Stand up.
Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, fanya hivi.
Stand up wherever you are. Do this. Roho Mtakatifu unanizunguruka, uko ndani mwangu, uko juu yangu.
Roho Mtakatifu, Holy Spirit is surrounding me, He is in me, He is upon me.
Roho Mtakatifu unanizunguruka, unatembea na mimi, uko juu yangu.
Holy Spirit, He is surrounding me, He is walking with me, He is upon me.
Fanya hivi.
Do this. Do this. Hallelujah.
Roho Mtakatifu
Holy Spirit,
anakuzunguruka,
He's surrounding you,
iko ndani mwako na iko juu yako.
He is in you, He is also upon you.
Anatembea na wewe, anakula na wewe, analala na wewe, anaishi na wewe, na iko ndani mwako.
He's walking with you. He's eating with you. He's sleeping with you. He's living with you. And he is in you.
Na wachawi hawawezi kukaribia wakati Roho Mtakatifu anakuwa ndani mwako.
And the wicked, they can't come to you when the Holy Spirit is in you.
Tuko badanjere kwa sababu anatuzunguruka, anazunguruka watoto wetu, anazunguruka familia zetu, na iko juu yetu.
We are very dangerous people. And because He's surrounding us, He's surrounding our children, He's surrounding our families, and He is upon us.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Na mukazi kwenye uko, jua uko na Roho Mtakatifu,
Even where you walk, know that you are with the Holy Spirit.
anatutetea, anatupatia ushindi.
He is always defend us. He always give us victory.
Wakati mwingine, sometimes you don't need to fight.
Sometimes, wakati nyingine, si lazima upigane.
You don't need to fight.
Si lazima upigane.
You don't need to be disturbed.
Si lazima usumbuke akili.
Because you have the power.
Sababu uko na nguvu.
You have the Holy Spirit.
Sababu uko na Roho Mtakatifu.
The Bible says He's upon us.
Biblia inasema iko juu yako.
You know the meaning of being upon us?
Unajua kuwa juu yako inamaanisha nini?
I remind you the word of God.
Na kuwakumbusha neno la Mungu.
When Jesus told the disciple, I'm sending you, stay in Jerusalem, I will send you the power, and the power will be upon you, will be upon you.
Wakati Yesu aliambia mitume, na watuma, bakieni pale Yerusalemu, nitawatumia nguvu, na nguvu zitakuwa juu yenu, zitakuwa juu yenu.
The Holy Spirit will be upon them.
Roho Mtakatifu atakuwa juu yenu.
In the day of Pentecost, the Bible says, disciple were in the upper room.
Siku ya Pentekoste, Biblia inasema mitume walipoingia katika chumba cha juu,
When the Holy Spirit came, they see fire.
wakati Roho Mtakatifu alikuja, waliona moto.
Oh, brothers and sisters, there is a fire on our head.
Ndugu, kaka na dada, kuna moto juu ya vichwa vyetu.
When the devil see you, he see fire upon your head.
Wakati shetani anakuona, anaona moto juu yako, sababu Biblia inasema nitakuwa juu yenu.
Because he says, I will be upon you. There is a fire on our head because we have the Holy Spirit.
Kuna moto juu ya vichwa vyenu, sababu tunaye Roho Mtakatifu.
He is upon you.
Iko juu yako.
Sit down now.
Keti kidogo.
And after these three dimensions,
Baada ya hivi viwango vitatu,
let me speak about the three roles that he plays, the Holy Spirit.
acha niongee kuhusu vitu vitatu ambavyo Roho Mtakatifu anafanya.
When he's with you,
Wakati iko na wewe, jambo la kwanza,
number one, he gonna lead you.
atakuongoza.
He will lead you.
Atakuongoza.
So that means you don't do things
Inamaanisha haufanyi kitu
without consulting him.
bila kumuuliza.
Oh, I'm telling someone, from today, you don't do things without consulting him.
Naambia mtu hapa, kuanzia leo usifanye kitu chochote bila kumuuliza Roho Mtakatifu, sababu atakuongoza.
Because he's gonna lead you. He's gonna lead you.
Atakuongoza.
He's gonna lead you where to apply.
Atakuongoza katika mawazo yako.
No, he's gonna lead you. Oh, yes, you are right. But he's gonna also lead you where you're gonna apply for job.
Pia atakuongoza wakati utaomba kazi.
If you are here, you are struggling.
Kama uko hapa unasumbuka,
If you are following me, you are struggling to find a job, to find a settlement, to find a way to settle.
unanifuata, unasumbuka kupata kazi, kupanda resettlement, kupata nafasi ya kutulia, na kuambia Roho Mtakatifu atakuongoza mahali unataka kwenda, atakuongoza, atakuonesha mlango kamili.
I'm telling you, the Holy Spirit will lead you where you want to go. He will lead you the right door. The Holy Spirit, the main role that he plays in the life of Christian, in the life of worshiper, he leads you.
Roho Mtakatifu, kazi kuu ambayo anaifanya katika maisha ya Wakristo, katika maisha ya waabuduo, anawaongoza.
Oh, brothers and sisters,
Ndugu, kaka na dada,
if we come here to worship our Lord, we need to ask, the Lord, the Holy Spirit, to lead us, to lead us, to lead our service from the beginning up to the end.
kama tunakuja hapa kumwabudu Mungu wetu, Tunafaa kujiuliza Roho Mtakatifu kutuongoza, kutuongoza, kuongoza ibada yetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
When we worship God, we need the Holy Spirit to lead us.
Wakati tunamwabudu Mungu, tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze.
Oh, brothers and sisters, we need to pray and say, Lord, I need the Holy Spirit to lead me.
Ndugu, kaka na dada, tunahitaji kuomba Mungu, unamwambia nahitaji Roho Mtakatifu aniongoze,
Lead me.
niongoze,
Consult him.
muhusishe.
Don't do things
Usifanye kitu chochote ndani ya maisha yako
in your life without consulting
bila kumuhusisha ama kumuuliza Roho Mtakatifu.
the Holy Spirit. He gonna lead you.
Atakuongoza.
Sometimes you see people,
Wakati nyingine unaona watu,
it's not witchcraft,
sio uchawi,
because they have the Holy Spirit.
ni sababu wako na Roho Mtakatifu.
It helps them to target.
Anawasaidia kugusia ama kulenga.
It helps them to tell them where to go.
Anawaambia mahali pa kwenda,
The right place.
mahali panapofaa.
You want to travel?
Unataka kusafiri?
Consult the Holy Spirit.
Muhusishe Roho Mtakatifu.
You want to go somewhere?
Unataka kwenda mahali?
Consult the Holy Spirit.
Uliza Roho Mtakatifu.
What I like the Holy Spirit,
Ni hii ndio inafanya nampenda Roho Mtakatifu.
He's not in heaven.
Haiko mbinguni. Sijui kama umenisikia ama kama uko hapa.
The Holy Spirit is not in heaven.
Roho Mtakatifu haiko mbinguni, iko hapa duniani.
He's here on earth. So we are able to consult him.
Tuko na uwezo wa kumuhusisha
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Number one role.
Jambo la kwanza,
Consult the Holy Spirit.
muhusishe ama muulize Roho Mtakatifu.
Don't do things
Jifunze kufanya vitu
and consult the Holy Spirit.
na umuhusishe Roho Mtakatifu.
You may face challenges.
Unaweza ukakutana na shida,
It doesn't mean
haimaanishi
that the Holy Spirit abandoned you.
kwamba Roho Mtakatifu alikuacha.
He just needs you to consult him.
Wewe tu muulize, atakuzungumzia, atakuongoza
He gonna speak to you. He gonna lead you in the right path,
katika njia za ukweli, katika njia zinazofaa, sababu kazi yake
in the right way. Because his role is to lead you.
ni kukuongoza.
Number two,
Jambo la pili,
the Holy Spirit,
Roho Mtakatifu
he weeds. His role is to weed. To weed.
To weed.
Kupalilia.
Okay. Roho Mtakatifu ni mpaliliaji.
I like to use this word.
Nataka kutumia hili neno.
To weed is like someone have a garden.
Ni kama mtu akiwa na shamba kidogo ama bustani.
Your plants are growing,
Mimea yako inakomaa,
but there is some weed.
lakini kuna yale majani mabaya
They are disturbing that plant to grow.
ambayo inasumbua ile mimea yako kumea.
But the role that the Holy Spirit to play in the life of Christian,
Lakini kazi ambayo Roho Mtakatifu anafanya ndani ya maisha ya Mkristo
it's to help you
ni kukusaidia
to remove those things
kutoa vile vitu
that are blocking your blessing,
ambavyo vimezuia baraka zako,
are blessing your gifts
ambazo zimezuia baraka zako kukomaa.
to grow. That's the role the Holy Spirit
Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu
is playing in your life
anaifanya ndani ya maisha yako,
to convince you,
kukukubalisha, kukuambia
to tell you, you did wrong.
umefanya jambo mbaya,
Repent your sin.
tubu dhambi zako, tubu.
Repent. Someone who has the Holy Spirit,
Mtu ambaye ako na Roho Mtakatifu
he's sensible
lazima kuwe na uwepesi
to sin. Kwa dhambi.
Sorry, he's very Sensible.
Iko sensible kwa zambi. Donc iko haizi furahia.
Okay.
Ano, yeah.
Okay. Okay. Mtu ambaye iko na Roho Mtakatifu anafaa kuwe ni mtu ambaye dhambi inamtafuta sana.
Sensitivity. Amen. So anytime
Wakati wowote
he feel like I did wrong,
anahisi kila wakati ya kwamba nimefanya makosa, sababu Roho Mtakatifu
the Holy Spirit, because his role is to weed,
kazi yake ni kupalilia
and he's gonna remove
na anatoa
everything that is bad.
kila kitu, na hiyo jambo ni mbaya.
So sometimes, Mama,
Wakati mwingine mama,
sometimes children of God,
wakati nyingine watumishi wa Mungu ama watoto wa Mungu, si lazima mpigane.
you don't need to fight. Just pray God.
Wewe omba tu Mungu, wewe omba tu Roho Mtakatifu apalilie
Just pray the Holy Spirit to weed your surrounding.
vile vitu ambavyo vimekuzunguka,
Because the Holy Spirit needs to surround you.
sababu Roho Mtakatifu anapokuzunguka
You don't need to be surrounded with bad people.
haufai kuzungurukwa na watu wabaya.
Pastor, sometimes me, I pray.
Pastor, wakati nyingine mimi naomba Mungu,
If like I have bad people,
kama kuna watu wabaya,
I say, "Holy Spirit, batoshe pembeni yangu."
naambia, I tell the Holy Spirit, remove those people around me.
And the Spirit,
Na Roho Mtakatifu,
I will not fight you.
sitakupiga vita,
You're gonna have that spirit ya kunichukia, to fight me until he take you away from me.
and you will start feeling like you are losing a desire to love me and you will be taken away from me. Amen. Mama, she's saying ni njia za Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pray. We need to pray sometime that.
Wakati nyingine inatakikana tuombe hivyo.
Sometimes we pray.
Wakati nyingine tunaomba,
Sometimes we pray. And pastor, you pastors, you usually tell us,
pastor huwa anatuambia
"Muombe maadui zenu."
pray for your enemies.
Me, I don't pray for my enemy.
Mimi siombeagi maadui zangu.
Me,
Mimi
that is not my prayer.
siombeagi adui yangu. Sijasengera umwanzi wanje.
Zaidi mchawi,
Especially the witches,
juu hana huruma kwangu.
because they are not good to me, like they don't have like mercy on me.
Mie njo nakuwa na huruma kwake.
How am I now going to be merciful to him?
Juu hii dunia, this life,
Because hii maisha
if he found you,
akikupata
he gonna eat you.
atakukula.
So me, I will eat you
Mimi nitakukula katika roho.
in spirit. The Holy Spirit will eat you.
Roho Mtakatifu anakukula kwanza.
That I'm serving.
Yeye mwenye natumikia.
Because I already experienced, Pastor.
Sababu nishapitia hayo pia.
Someone is looking for you spiritually.
Mtu anakutafuta kiroho.
Someone is looking you spiritually.
Mtu anakutafuta kiroho
And she failed to attack you spiritually.
ameshindwa kukupiga vita vya kiroho.
She came physically.
Sasa anakuja kimwili.
She give you poison.
Anakuwekea sumu.
I've already put it poisons
Nilishakula sumu
several times.
mara kadhaa, mara nyingi sana.
If you see me having this body like mimi nataka pasuka, haiko kwa wema. It's not because I like to be like that.
If you see me adding weight this way, it's not
Until they hurt my body.
It is because I like it, because
Until those poison, they affect my liver.
It is because ni sababu niliwekewa sumu na sumu ile ikaingia ndani yangu ikaharibisha maini yangu. Ndio maana niko na kilo ya hivi, niko naongeza mwili.
Hallelujah.
Hallelujah.
So brothers and sisters,
Ndugu kaka na dada,
we need the Holy Spirit.
tunahitaji Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is role.
Roho Mtakatifu hawezi kuwa,
His role is to weed, to remove those bad spirits.
kazi yake ni kupalilia, kutoa hizo maroho mbaya.
Whoever want to attack you physically, spiritually, when she fell,
Mtu ambaye anataka kupiga vita kimwili ama kiroho,
she gonna attack you physically.
akikupiga vita kiroho akishindwa atakuja kimwili.
You're gonna see someone just hate you for nothing.
Utaona tu mtu anakuchukia bila sababu yoyote.
And the person who did that come to me and say, we look for you spiritually, we didn't get you.
Na wakati mwingine watakwambia tulikutafuta.
No, I experienced that.
Mimi niliyapitia haya.
And someone come, we came night to look for you spiritually.
Mtu alikuja akaniambia tulikuja usiku kutafuta kiroho,
We didn't find you.
hatukukupata.
But we are looking for you spiritually, say physically.
Sasa tunakutafuta kimwili.
So we need the Holy Spirit
Basi tunahitaji Roho Mtakatifu
to with us,
ili atupalililie watu, atusaidie,
to help us, to surrounding us, to be upon us,
atuzunguke, akuwe juu yetu,
so that the enemy will not enter our circle.
ili adui asiingie mahali tulipo.
Let's read the last, the Bible, because I already speak a lot without reading the verse of
Nishaongea sana na hatujasoma Biblia.
John chapter 4,
Yohana sura yake ya 4
21 to 24.
mstari wa 21 mpaka 24. Kiswahili ya Kongo 21 mpaka 24.
The Bible says,
Biblia inasema
Jesus said to the woman,
Yesu akamjibu mwanamke.
I don't like this version.
Sitaki hii aina ya Biblia.
It's okay. It's okay. You can read in Swahili.
Yesu akamjibu mwanamke, niamini, wakati unakuja ambapo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala huko Yerusalemu.
Hallelujah.
Next.
Yeah.
Ninyi wa Samaria mnamwabudu msichokijua. Sisi Wayahudi tunamwabudu Mungu tunayemjua, kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayahudi. Lakini saa yaja, tena ipo,
Saa yaja. Tena iko sahihi.
ambapo wale wamwabuduo halisi
Wale wanamwabudu halisi
watamwabudu Baba katika roho ya kweli, na watu wanaoabudu namna hii ndiyo Baba anawatafuta.
katika roho.
Amina. Bado Mungu ni roho, na wote wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Hallelujah.
Amen.
Jesus is telling the woman,
Yesu anamwambia huyu mwanamke,
those who are want to worship God,
wale ambao watataka kuniabudu mimi
they have to worship me
wanafaa waniabudu
in the truth and the righteousness.
katika ukweli na katika utakatifu.
Ukweli. Hallelujah.
Amen.
Brothers and sisters, he told the woman, time has come.
Ndugu wapendwa, aliambia yule mwanamke, muda umefika,
Time has come.
muda umefika,
We need to worship the Lord in spirit.
tunaitakikana tumwabudu Mungu katika roho.
That's why when we come to church, when we come to praise and worship our Lord, when we come to our service, we need the Holy Spirit
Ndio maana unapokuja kanisani, unapokuja kusifu na kuabudu Mungu wetu, wakati inakuwa ni ibada, tunahitaji Roho Mtakatifu Kutuongoza.
to lead us, We need the Holy Spirit to be with us and worship Him in spirit.
Tunahitaji Roho Mtakatifu kuwa pamoja na sisi na kumwabudu katika roho.
Sometimes I don't understand.
Wakati nyingine sielewi.
When you come to church,
Wakati nyingine unakuja kanisani,
when it is time of praise and worship,
ikiwa ni wakati wa kuabudu,
that's why, Pastor, you bear with me.
ndio maana utakuwa unanivumilia pamoja saa zingine.
When is the time of praise and worship, and people of God, bear with me.
Wakati ni wa kusifu na kuabudu, na kweli mnivumilie kidogo ama mnichukulie kidogo.
When it's time to praise and worship,
Wakati ni unapofika wa kuabudu,
it's not time for distraction.
sio wakati wa kupoteza, wa kuwa distract ama kupoteza.
Because the Bible says,
Sababu Biblia inasema
God reign in the praise and worship.
Mungu anaishi katika maabudu.
That's why, Pastor,
Ndio maana mchungaji,
I usually fight with people when we want to distract people in during the praise and worship.
sikubaliani na watu wakileta kuvuruga vuruga hali ama kuvuruga vyombo ama vitu vyovyote vile wakati wa maabudu.
Even the instruments, if they have a problem,
Hata vyombo kama viko na shida,
shut them down.
vizimishe,
Please shut them down.
vizimishe.
Let's worship our God.
Acha tumwabudu Mungu.
They just instruments.
Hii tu ni vyombo tu
They help us to praise God very well.
vinatusaidia kumwabudu Mungu vyema.
Yeah, they help us a lot.
Ndiyo vinatusaidia, ndiyo vinatusukuma mahali,
They push us somewhere. But if they make noise,
lakini vikitupigia kelele muvizimishe.
shut them down. We're going to clap our hands.
Tutapiga mikono yetu,
We're going to praise our God.
tutamsifu Mungu wetu na mikono.
Sifu Bwana, sifu Bwana, daima, moyo wangu, sifu Bwana daima. I'm going to praise like that.
So naweza nikasifu Mungu namna hiyo nimewaonesha.
Amina.
Amina.
So the time of praise and worship
Wakati wa kusifu na kuabudu
is the time to approach our God.
ni wakati wa kumsogelea Mungu.
It's the time the Holy Spirit is the time for Him to work.
Ni wakati Roho Mtakatifu anafanya kazi.
It's the time the Holy Spirit to minister to people.
Ni wakati Roho Mtakatifu anahudumia watu.
We should not be distracted.
Hatukatikani kukua katika hali ya kupotea njia ama kuwa distrait.
We need to focus.
Lazima tukue na lengo.
We need to be concentrated
Lazima tuweke akili zetu mahali pamoja
in the time of praise and worship.
katika wakati wa kuabudu.
I don't know if you hear me.
Sijui kama umenisikia.
Even children,
Hata watoto
we need to tell them
tunatakikana tuwaambie
when it's praise and worship,
wakati ni wa kuabudu,
it's time to sit down.
ni wakati wa kukaa chini.
When I'm preaching, it's time to sit down.
Wakati niko nahubiri ni wakati wa kuketi chini.
And I love children, how they sit.
Nimefurahia gisi nimeona watoto wameketi leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the Holy Spirit is here.
Sababu Roho Mtakatifu yuko mahali hapa.
Let's stand up and pray because our time, the time is finished.
Acha tusimame tuombe. Muda umetuishia.
Three dimensions to remember.
Viwango vitatu vya kukumbuka.
Spirits surrounding me.
Roho Mtakatifu anakuzunguka,
He is in me.
ako ndani yangu,
He is upon me.
iko juu yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
And he played three roles.
Ako na vitu vitatu ambavyo anavifanya.
He leads me. When he's surrounding me, he's close to me, he leads me.
Wakati ananizunguka ananiongoza,
He weeds me.
anatoa vitu ambavyo havinifai karibu,
And the last one, he intercede for me.
pia ananiombea.
That one I didn't tell you in details, but the Holy Spirit intercede for us.
Roho Mtakatifu huwa anatuombea.
You may not know how to pray,
Unaweza kuwa haujui kuomba,
but the Holy Spirit intercedes for you.
lakini Roho Mtakatifu anakuwaga na kuombea kila wakati.
Even though you know how to pray,
Hata kama unajua kuomba,
it's the Holy Spirit that connects us to the heaven.
Roho Mtakatifu ndiye anatuunganisha na Mungu ama na mbingu.
He connects us to heaven.
Anaunganisha ardhi na mbingu.
Because he's the one who bring your prayer,
Yeye ndiye anayechukua maombi yako
he bring it to the throne of glory.
anaipeleka katika kiti cha enzi cha utukufu.
So the Holy Spirit
Roho Mtakatifu
is a connection. It is a spiritual connection.
yeye ni connector, yani ni connector wa kiroho.
He connects us to the power of God.
Anatuunganisha na nguvu za Mungu,
He connects us to heaven.
anatuunganisha na mbingu.
He's the one who intercedes for us.
Yeye ndiye anayetuombea.
He helps us in our weaknesses.
Anatusaidia katika mapungufu yetu,
He strengthens us when we are tired, when things are not going well.
anatutia nguvu wakati tumechoka, wakati vitu haviendi vizuri.
I'm telling you, the Holy Spirit is there
Na kuambia Roho Mtakatifu iko pale kwa ajili ya kukusaidia.
to help you. He's going to help you.
Ataenda kukusaidia.
Just accept Him.
Wewe tu mkubali,
Open your heart.
fungua roho yako,
He gonna sit there.
atakaa pale,
He gonna change your life.
atabadilisha maisha yako,
He gonna be manifested in your life.
atafanya vitu vingi katika maisha yako.
The body that you are having now, your body
Mwili ambao uko nao sasa
is not a temple of sickness.
sio mwili wa ama sio hekalu la magonjwa,
It's the temple of the Holy Spirit.
bali ni hekalu ama kanisa la Roho Mtakatifu.
Lift your hands up wherever you are.
Inua mikono yako mahali ulipo.
I'm going to pray the favor of the Holy Spirit upon you.
Naenda kuomba kibali cha Roho Mtakatifu juu yako.
I'm going to anoint you with the Holy Spirit.
Naenda kukupaka mafuta ya Roho Mtakatifu.
May the Holy Spirit anoint you now.
Roho Mtakatifu akupake sahihi katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name, I decree today, I declare today, the Holy Spirit be upon you, be in you, be with you.
Natangaza leo, natangaza leo, Roho Mtakatifu akuwe juu yako, akuwe ndani yako, akuzunguke.
The Holy Spirit be in you, be upon you, be with you.
Roho Mtakatifu akuwe ndani yako, akuwe juu yako, atembee na wewe.
I pray now.
Na kuombea sasa, naomba sasa, acha Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu
I pray now. Let the Holy Spirit, Holy Spirit, touch my life.
gusa maisha yangu, gusa maisha yangu, badilisha maisha yangu, niongoze,
Touch my life. Change my life. Lead me. With me.
nipalililie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. In Jesus' name. Clap your hand now.
Piga makofi yako,
Clap your hand now.
piga makofi sasa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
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 Let's sit for the announcement, quick announcement.
Cha tuketi kwa ajili ya matangazo.